Kwa majina naitwa William Yungua.
Mtaweza kumfunga Simba kweli 5?
Tuwaingiza chaka. Sawa?
Eh.
Ken Gold walikuja kwa kupania, kupaki basi, na sisi Yanga tulikuwa tunajiandaa kwa mechi ya mbele. Ndio maana wakasema tuanze na Pamba.
Mm.
Tumwaguse kidogo. Ila hii Jumamosi wajipange.
Mm.
Nasema kwamba dabi itabiriki, lakini wajipange.
Ah. Wajipange haswa.
Wajipange na panado wawe nazo. Wasinde matokeo yao. Lakini kuanzia 5 kuendelea zapatikana.
Eh.
Na la kuongezea hapo ndugu mtangazaji, Simba kama watakuja na ile jeuri yao wataka kupishana na Yanga kwamba wanawamudu, watakuwa wameingia kwenye mfumo.
Mm. Eh. Kwa hiyo yani waje kupaki basi au?
Yaani waje kwa heshima zote. Wakija wanasema wapishane na Yanga, kitakachowakuta yani hawataamini.
Ah. Bana, Simba imetoa wachezaji wachache ambao wamekwenda kwenye
Hapo walichukua winga, walisema anakimbia kama zaidi ya treni ya SGR. Lakini sasa hivi kuangalia wenyewe wanakuambia bora aanze fulani kuliko yule. Sasa ndio ujue kama mwaka jana alikuwa bora zaidi kuliko mwaka huu.
Huyo nani unamzungumzia hapo?
Utajua wenyewe SGR sijui wanadai. Sasa sema kwambia hana faida kwetu. Sasa tayari washaanza kuona kwamba walisajili kwa miemko. Umeona?
Ah.
Mchezaji ambaye hana faida kusaidia timu.
Mm.
Mwisho wa siku sasa ambaye hasianze aanze fulani. Ndio ujue kwamba haina ubora. Wajipange. Wakiingia kichwa kichwa wataanza kutimuana. Zile bakola uwanjani wataanza kutafutana.
Kuna Jean Charles Ahoua kule.
Ana lolote, ana mpya huyo. Kwa hiyo angalia katika matokeo ya Simba mechi walizoshinda. Cha kwanza watu wamezuiliwa, si ndio hivyo? Vibali sio vikamilika.
Ah, hizo si shida za timu pinzani.
Ndio hivyo kwamba ujue kwamba ubora wao wamepata kosi ambayo imekamilika, si ndio hivyo?
Eh. Mm.
Umeona changamoto yao mpaka sasa waanza kutafutana wenyewe. Umeona kwamba ujue timu ya mwaka jana ilikuwa bora kuliko mwaka huu, na wakiingia kichwa kichwa panado nazo, lakini tutazika watu wengi sana kwa ajili ya mechi.
Mm. Alafu kuna ile hali inakuwa timu ambayo inaonekana iko bora mara nyingi sana kwenye mchezo wa dabi huu.
Hiyo historia hiyo. Hiyo histori. Hatuangalii kwamba si mwaka jana walikuwa hivi, mwaka huu wako hivi. Sisi moto ule ule. Nasema hivi, moto ule ule.
Mm.
Sisi hatuangalii si kunguru huyu kawa hivi, kunguru kawa hivi. Hakuna kitu kama hicho. Sisi moto pale pale.
Labda ndugu mtangazaji, unakiri kwamba Yanga ni bora?
Mm. Mimi?
Yeah.
Ah, nyinyi wenyewe si ndio mnasema bora.
Wewe kwa mujibu wa maelezo yako, hilo swali linamaanisha kwamba Yanga ni bora, si ndio?
Mimi naona timu zote ni bora. Nyinyi kwa mujibu mnavyoona, mnaona Yanga ndio bora zaidi. Na ndio maana nikauliza ya kwamba
Yanga ni bora. Au labda nikuulize swali, kati ya Yanga na Simba kwenye mechi hii nani ni underdog?
hamna underdog. Kwenye mechi ya Simba na Yanga hakuna underdog.
Ukiangalia record, nani ni underdog?
Hizi
Mechi ya Simba na Yanga,
Record, twende kwenye record, nani ni underdog?
mechi 3 au 4 za mwisho.
mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa na underdog.
Nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Aliyemfunga mwenzake mara nyingi.
Nani ana kikosi bora?
Wote wana vikosi bora.
Haiwezekani. Ongea ukweli mtangazaji.
Kwa hiyo unataka kusema nini kwamba nyie ndio mko bora kuliko Simba?
Ongea ukweli.
Ah, nataka nijue.
Sisi tuna timu yetu kwanza iko vile vile. Simba wana timu mpya, wachezaji wengi ni wageni. Sisi timu yetu ile ya mwaka jana na mwaka huu iko vile vile, na ni timu ambayo ilipata mafanikio. Tulichofanya tumeongeza quality chache pale mbele.
Mm.
Simba wao wanatengeneza timu. Umeshaona tofauti hapa?
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao tayari dabi kwao sio issue. Wanalala usingizi mzuri, wanacheza PlayStation saizi, wana enjoy, hawana hiyo pressure. Pressure ipo kwa Simba. Wanataka walau mechi hii wajipapatue, wawafute machozi washabiki wao.
Wasafishe nyota wanadai.
Safishe nyota. Lakini wao wanajua kwamba hii mechi kwao ni ngumu.
Mm.
Hakuna namna wanaweza katoboa pale.
E bana, sawa. Dakika 13 pekee ndizo ambazo zimebakia kabla ya mimi kwenda kutoa shilingi 50,000 pamoja na jezi kwa watu 50 ambao watakwenda kuondoka na mzigo kutoka kwa Mshua. Namna ya kucheza ni rahisi sana ukiwa unatumia Tigo, Airtel, Vodacom ama Halotel. Ukienda pale katika menu yako ya malipo ukaambiwa namba ya kampuni, weka 553111, ukiambiwa kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ukiweka namba yako ya siri itakuwa umecheza. Ikifika saa 1 na dakika 55 mimi nachezesha draw, kisha nampigia mwakilishi hapa, mtamsikia pia, alafu mambo mengine yatakwenda kuwa mazuri zaidi.
Rehema Nangu anasema usipouanika utautwanga mbichi, na siku zote mbichi hauwezi kutwangika. Kwa hiyo muda ni huu, nenda hapo, cheza haraka haraka kwa dakika zilizosalia. Ni nyingi kama utacheza, lakini ni chache kama hautocheza kwa sasa hivi. Cheza hapo, alafu mambo mengine baadaye yatakuwa mazuri zaidi. Pale YouTube tuko live na mimi nitaangalia ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho utakuwa umekiandika hapa. Nitasoma kwa kadiri ambavyo nitakuwa nimejaliwa. Kwa hiyo ni wewe kwenda pale katika YouTube ya Bongo FM, kisha weka ujumbe wako mfupi wa maandishi na angalia pale kile ambacho kinaendelea, mambo yatakuwa mazuri pia huko. Betway tuko nao hapa na mambo yao ni mazuri sana. Share mkeka wako baada ya kuutumia pale Betway, kisha wape ndugu jamaa na marafiki, alafu mambo mengine yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Matajiri kadhaa wameondoka kwa siku za hizi karibuni kwa kile tu cha kushare na watu, ndugu jamaa na marafiki mikeka yako. Itakuwaje kama ukiwa wewe mkeka wako unachanika lakini bado unapata shilingi 200,000 na pesa huko kwa ajili tu ya kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki? Basi ni wewe kwenda hapo, alafu mambo mengine yanakuwa mazuri tena mazuri zaidi na zaidi. Sisi bado tupo ndani ya Sport Venue tukihesabu yale ya kimichezo, na nipo na mashabiki hapa ambao wanaeleza hisia zao kwa klabu yao ya soka ya Yanga kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao matokeo.
Sasa matokeo ya jana sisi tuende ndani, tuende uwanjani, tuende kutembea tu.
Kwa hiyo mnaenda kufanya nini na mtapata nini yani?
Utaona na dakika 90 Jumamosi.
Sasa hivi haujui kama hujiamini hivi na Yanga
Nasema hivi, subiri kwanza, najua siku zote ukipiga kelele unampoteza mbwa. Sisi hatupigi kelele, ndio maana mambo mengi umesikia tupo kimya tu. Tuna akili zetu. Sasa wao wache waseme si kwamba tunakwenda nani mashabiki waje uwanjani wengi, kwani wao hawajui kama mechi ya Jumamosi Yanga na Simba? Jumamosi Yanga na Simba. Sasa unamwambiaje mashabiki fanyeni kila njia mje uwanjani, kwani wao hawajui
Kwani nyie hata msemaji wenu afisa habari Ally Kamwe si huwa anasema kama hivyo mechi za Simba na Yanga?
ya kwamba?
Mashabiki waende kiwanjani.
Nasema hivi, huwezi kusema mashabiki njoni uwanjani siku wanajua Yanga na Simba Jumamosi. Kila mtu anakuwa na ufahamu wake na kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Anajua kabisa kwamba mimi naenda uwanjani, anatayarisha kabisa hela yake kila kitu.
Kwa hiyo nyie mshajiandaa kila kitu.
Na unauliza swali tena? Hilo swali ulipaswa kuniuliza mimi.
Tunataka tujue.
Nasema hivi,
No, katika ligi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki. Na sasa tunaenda kutafuta Afrika nzima, Yanga iwe juu namba 1.
Sawa. Bana, kuna golikipa wao mpya ambaye amekuja, anaitwa Pimpin Kamara. Wakati anakuja hapa mambo mengi sana yameongelewa hapa, kafananishwa na magolikipa fulani hivi na ubora wake unaonekana kiwanjani. Inawezekana ikawa msimu sio rahisi kuziona nyavu zao.
Aha. Mimi naona unazungumza kama ni mbwembwe kwa sababu kama ni rahisi, juzi kachukua goli mbili hapa nyepesi kabisa na Coastal Union. Goli mbili.
Si mistake tu ya mchezo mmoja.
Mistake wenyewe washakwambia goalkeeper sio mzuri kwa sababu magoli kama yale anafungwa magoli ambayo kwa kweli haiwezekani goalkeeper kama yule. Unasikia? Wanasema yani goalkeeper kama yule anaweza kufunga magoli kama yale. Mtu anapiga Manzese Buguruni twende. Si sahihi. Goalkeeper sasa unamwona kama Diarra. Hebu angalia Diarra kwanza. Anatoka golini kwake lakini akitoka hebu muangalie kwanza. Ana akili gani anatumia? Hasa kile alipotoka yule bwana. Magoli yote aliyofungwa yale anatoka golini kwake watu wanafunga. Na sisi wakimweka yule hiyo Jumamosi, yule tunampa 5. Mimi naona kuna wasiwasi kwamba kumfukuza yule kocha.
Golikipa wa timu ya taifa ya Guinea ujue wewe.
Nakwambia vipi? Mimi nina wasiwasi mkubwa sana nataka kumtafutia matatizo yule kocha kwamba amfukuze. Kwa sababu nina imani akichukua goli 3 goli 4 yule, naona bwana, basi kocha hatofika Januari. Kocha hatofika Januari. Kwa hiyo nakwambia.
Januari mbali inaweza ikawa siku hiyo hiyo.
Hata Krismasi asichezee hapa kwa masiala.
Wapamba tayari.
Hata Krismasi toka asichezee hapa. Kama tumeka ukipeleka mara. Haya watajitambua.
Bana sawa. Kwa hiyo wewe unaona golikipa gani pengine anaweza akawasaidia?
Kwani ndugu mtangazaji, ile mechi ya Ngao alidaka nani Simba?
Kamara.
Alikula ngapi?
Si goli moja.
Alikula moja. Kwa hiyo anafungika.
Kwa taabu sana.
Kwa hiyo anafungika.
Fungika, hamna golikipa asiyefungika.
Wamweke huyo huyo ili tukate mzizi wa fitina. Naye ale chuma 5 alafu angalia atakuwa anadaka nani.
Bana sawa, saa 1:55, dakika 6 pekee ndizo ambazo zimesalia na pesa bado iko hapa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda kucheza pale. Kama unatumia Vodacom, Tigo, Airtel ama Halotel, Hizi ni dakika za jioni sana ndugu yangu. Nenda hapo, cheza haraka haraka, dakika 6 zilizosalia hizi zitumie vizuri sana. Huenda shilingi 50,000 pamoja na jezi kwa washindi 50, wewe ukawa miongoni mwao. Kwa hiyo nenda pale kama unatumia Halotel, Airtel, Vodacom ama Tigo, nenda kwenye menyu yako ya malipo, ukiambiwa namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, andika neno Bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ukiweka namba yako ya siri itakuwa tayari umecheza. Mimi nakwambia sana na sana na sana na sana, kwa sababu ukipata jezi siku ya hii leo ukajipatia ni shilingi 50,000, ndugu yangu, mambo yanakuwa mazuri sana tena sana kwako wewe. Na unao nafasi pia ya kuchagua kwamba unachagua nipate jezi ama nipate pesa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona jinsi gani mambo yanavyoweza kuwa mazuri zaidi. Bana, mimi nataka tumalize na tuondoke hapa ndani. Kipi hasa ambacho mtu anahitaji kuongea baada ya hapo tumalize tuondoke? Ama tayari mmemaliza?
Labda nikianza kwa upande wangu. Cha kwanza na wasii wanachama wa Yanga, wapenzi, washabiki wa Yanga, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Dabi ni dabi, lazima ihitaji ushirikiano. Kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, twende tukawape moyo, nguvu wachezaji wetu, maana ndio wanapambana dakika 90. Na sisi Yanga tushazoea furaha. Na hii furaha itakiwa iende mpaka miaka 10 ijayo. Leo nimevaa miaka 30 ya ubingwa. Tuna 10 tena. Hii fana 30 ya ubingwa. Tunatakiwa 10 nyingine tuandike 40 hapa. Kwa hii safari ya ubingwa iendelee. Kwa hiyo naomba tuungane, tushikamane kwa pamoja na wote twende uwanjani kwa wingi, tukawasupport wachezaji wetu, tuwatie moyo ili tuendeleze kuwafunga hawa watani zetu.
Sawa.
Kwa nyongeza, ndugu mtangazaji, mimi ninachokiomba Simba wasije na matokeo mkononi. Maana hii ni kawaida yao, huwa wanakuja matokeo mkononi alafu wanazimia uwanjani.
Na sije na mawe.
Kwa kweli itakuwa ni kitu ni hatari sana.
Ila nyie ndio muende na matokeo.
Sisi mara nyingi sana hakuna Yanga mtu anazimia zimia ovyo kama Simba. Simba wanazimia zimia sana shehe. Hata kama watakuwa wameshinda wao kuna goli ni moja tu watu wanasuasua wanazimia. Sisi kawaida yetu Yanga tunawapiga, wanazimia, tunapeleka hospitali. Sasa waangalie wasije na matokeo mkononi.
Sawa.
Mimi kwa upande wangu ninawasii, ninawaomba wanachama na wapenzi wa Young Africans, Jumamosi twende uwanjani. Tuvae jezi zetu, tupendeze. Ule ni mtoko kwetu. Twende uwanjani. Tuna uhakika kwamba mtani lazima atalala Jumamosi.
Lazima atalala Jumamosi.
Lazima atalala kwa timu ambayo tuko nayo, kwa wachezaji ambao tuko nao na kwa umoja na mshikamano tuko nao, tunaamini kabisa Jumamosi mtani lazima atalala. Kwa hiyo tuvae vizuri, tupendeze, tufike uwanjani mapema, tusiwe na hofu. Huyu ni wetu. Tumeshakabidhiwa yani, ni wetu huyu.
Kwa kuwa ametoka kwenye ubavu wetu, ni wa kwetu.
Yani huyu ni wetu. Ni wetu.
Bana sawa, na tumalize hapo.
Mimi yote kwa yote, kwa sababu waliotangulia wameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi nikirudia nakuwa kama narudia mle mle walikopita wao. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi. Tusubiri tu Jumamosi inshallah.
Sawa. Mimi niwashukuru sana kutokea pale Buguruni. Niwashukuru sana, na wakati mwingine pia tutakutana hapa. Tunakutana kwa siku kadhaa zile za mashabiki. Kwa hiyo bila shaka tutakutana kwa wakati mwingine.
Sawa.
Asante sana, nashukuru.
Tutakaribia tukiwa na furaha kabisa siku mtakapotualika. Tushamkanda mtani, tutakuja na furaha zaidi.
Na wewe kuwa kana amani, kama ukiwa ni ubaya ubwela shauri yako, lakini rudi nyuma katika mwiko.
Tutakuja na furaha zaidi. Shauri yako. Sisi haituhusu hiyo.
Bana sawa, ni saa 1 na dakika 53, dakika 2 zimesalia. Mimi nakwenda kutoa pesa hapa, alafu baada ya hapo nampigia mshindi na tunaondoka hapa ndani. Kwa hiyo ni wewe kwenda kucheza. Kama unatumia Vodacom, Airtel, Tigo ama Halotel, unao nafasi kubwa sana. Ukiambiwa namba ya kampuni ni 553111, weka namba yako ya kumbukumbu, weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ukiweka namba yako ya siri itakuwa tayari umecheza na mambo yatakuwa vizuri zaidi na zaidi. Tumsikilize kwanza Mwamba Ngoma, alafu tutakuja kurudi hapa.
Bado tunao kazi ya kutengeneza mastriker.
Bado tunayo kazi sasa.
Tunayo kazi. Zamani hizi, enzi hizo hapo wanasubiri kina zamani Mogera sababu watatuinua tu kina Mohamed Hussein. Chinga boy.
Sasa kama ile nafasi mwalimu pale unakandamiza.
Ile katale Mohamed Hussein ilibidi atembee kwa magoti ile. Unatutesea wachezaji wetu.
Bwana, ongeeni nyie. Maana tukiongea sisi tunaonekana machawa, makupe, madudumizi, madunduka. Tunaonekana waropokaje. Haya, Tuwape timu mkaifundishe nyie, mcheze nyie basi. Nyie wenyewe si ninja mbovu eh? Haya, ita timu yako, tutakushangilia na tutakuja uwanjani, tutajaa tuone utafanya nini. Ujue sisi wa Tanzania kuna muda hatujui nini tunataka na tunataka tusichojua. Hivi yani leo kocha tayari kawa mbovu. Nyie juzi si mlisema timu achiwe kocha mzawa? Si mlisema nyie? Sasa hivi kisa Kongo katufunga, tumfukuze kocha, aje kocha mzungu, sijui nini kimekwenda kimerudi. Tanzania ni kichwa cha malizia mwenyewe. Sijui. Kocha hatoshi, hatoshi, amekwenda imerudi, amekuwa kipotoshi yule. Kocha hatoshi, kocha hawezi, kocha kafanya nini? Sikieni niwaambie, wale Kongo kiuhalisia tuwaache tu yani.
Mayele anakwenda, Mayele anakwenda kule, machemto katika hatari kule. Pia kule. Nilisema hatari. Niliona kabisa hatari kabisa hii. Dogo huyo hatari Meshaki. Meshack Elia. Ongea bwana.
I say.
Meshack Elia anatupia cha pili.
Yule Mayele hatari kwetu, leo pale anakaa benchi. Meshack Elia yule hatari kweli kweli. Ila kaanzia sabu. Kaka. Kuna wachezaji gani wachanga pale Kongo? Mbona mambo mengine tunapenda kuleteana nongwa tu. Turudini kwenye kitabu cha maandalizi. Tufe na hawa wawili waliobaki. Kuikatia tamaa timu ya taifa ni sawa na kumkatia tamaa mzazi wako. Utaenda wapi? Najitafutia laana tu. Nipo hapa mimi. Hii Taifa Stars ipo siku itakuja kuwa kimbilio la kila mtu. AFCON baba, tunaenda tu, iwe ni kwa kushinda away ama kwa kushinda home ama mipakani, tutafuzu tu. Nawaambieni hawa akina Rastamani, Kibu Dennis, akina Faisal Salum, akina Ninja, hawa hawa ndo watatufanya Stars ifuzu. Mwamba ngoma, naondoka kwa uchungu, kwa heshima, naondoka
Mwamba Ngoma.
Bana sawa, zile pesa tayari nimetoa hapa na washindi wamekwisha kupatikana.
89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi.
kwa kushinda away.
89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi. Ilianza kama ndoto miaka 24 iliyopita.
Dira ya maendeleo ni muhimu sana kwa nchi.
Utekelezaji ukaanza kwa kuitazama Tanzania ya miaka 25 mbele. Tusemeje kama sio mpango umetiki? Kutoka enzi zile za Babu Sele kuingiza shilingi 883 kwa siku sawa na shilingi 322,597 kwa mwaka 2000, mpaka sasa pato la kila Mtanzania kuingiza wastani wa shilingi 2,880,080.
Tumeweza kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia